Jana kwa Bongo 24, the house of all exclusive stories. Niko na ndugu yangu hapa Chandimu bin Darwesh, tazungumza naye hapa mambo kadhaa, na natumai ushamwona kwenye shughuli nyingi sana kuwepo, yuko na Mkojani na kwa sasa hivi anaenda kama mtoto wa Mkojani, jamii nampokea hivyo. Atatuambia ukweli kuhusiana na hili swala na kazi ambazo anazifanya. Na kwa hiyo Chandimu,
Kama kawa kaka.
fresh sana.
Fresh kaka. Sana utawala kama kawaida.
Kumbe kuna muda mwingine unaongea sauti yako kabisa.
Kuna muda nakuwa mimi kama mimi.
Na kuna muda Chandimu
Kuna muda nakuwa Chandimu kwadu kutoka Tanga Mashewa mlesha wabalo wa kwanza kula kanzu mlegezo.
kanzu mlegezo.
Au shawabalo wa kwanza kupika ugali kwenye flampeni.
Sasa wadogo hii.
Kama kawa kaka.
Aidha unashakula vyuma vyako hapa. Haya mavazi staili gani haya?
Haya mavazi yanaitwa Punjabi.
Unaamua muishi nayo sasa.
Nimeamua kuishi nayo kwa sababu ni icon ambayo nimerisishwa.
Unajua kuna watu wameanza kuchukulia kwamba wewe ni mtoto wa Mkojani. Waweke sawa kwenye hili swala.
Siwezi kulizungumzia sana, lakini Mkojani kama Mkojani, kama yeye hajawahi au hataki kufunga kwamba mimi ni mwanae wa ukweli, basi na mimi siwezi kufunguka kama mimi ni mwanae. Lakini Mungu na mama yangu pekee ndo anajua kama mimi ni mtoto wa Mkojani au sio mtoto wa Mkojani. Yeah.
Wao umejifunga hapo.
Nimekufunga kwa sababu yeye mwenyewe pia akaamua kufunga. Angekuwa anataka aseme kwamba Chandimu ni mwanangu, angesema kwamba Chandimu ni mwanangu.
Kwao ni ukweli lakini.
Usinifanye nicheke na herufi kubwa, lakini naamini wewe ni mtu ambaye unamweza Mkojani. Nenda kamuulize mwenyewe Mkojani.
Akikubaliana nalo,
Akikubaliana nalo mimi pia sina majibu bado, ila yeye ndo mwenye majibu.
akilipinga.
Nimesema mimi sio mwenye majibu, ila yeye ndo mwenye majibu.
Pia by the way tumeona the way ambapo mnafanya kazi pamoja, akienda kama baba kule kwenye maigizo, mmetengeneza combination nzuri sana. Chandimu umekuja inaenda kama mrithi wa Mkojani. Ni sawa mashabiki wakipokea hivyo eh?
Siwezi kusema mimi ni mlisi wa Mkojani kwa sababu Mkojani kama Mkojani, Mkojani,
Pashipashi. Imehappen.
Mkojani kama Mkojani, ya kimehappen baba. Mkojani kama Mkojani ni msanii mkubwa sana. Siwezi kusema mimi ni mlisi au sio mlisi, ila kama yeye ataweza kusema kama mimi ni mlisi, basi nitakuwa mlisi, ila kama mimi sio mlisi, basi sio mlisi tu. Yeah.
Leo mnakuja kupiga show aina gani hapo? Show tumezoea sana wasanii wanafanya hivyo. Japokuwa nimeona kuna kazi Mkojani na rekodi kama msanii. Leo mtakuwa mna show aina gani?
Show mimi nimekuja kama shabiki tu kwa sababu EFM ni watu ambao nawapenda, lakini sijaja rasmi kama kuja kwenye show ya Mkojani, hapana. Mimi nimekuja tu kwenye mambo yangu ambayo nimekuja kufurahia sherehe ya miaka 10 ya EFM. Ni watu ambao wanatusapoti, wanatupa support. Kwa hiyo siwezi kusema nimekuja kwenye show ya Mkojani, ila nimekuja kwenye show ya EFM. Yeah.
Huyu kukufanya kazi na Mkojani ambaye ameanza kazi kitambo hicho, naamini hata wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ulikuwa unamwangalia zamani. Sasa hivi unafanya naye kazi kabisa na imekuwa sasa hivi kila kazi mpya Mkojani lazima Chandimu tukuone. Ipi faraja yako na unajisikiaje ukiwa unafanya naye kazi?
Furaha yangu ilikuwa ni kubwa. Nikizungumzia ilikuwa ni kubwa ni kwa sababu ilikuwa furaha yangu ilikuwa ni kubwa sana kufanya kazi na Mkojani kwa sababu Mkojani is MVP. Napozungumzia MVP ni mtu ambaye anashika crown. Mtu kupokea tuzo kwa miaka 2 mfululizo alafu ukawa unafanya naye kazi, yani the first comedian in Tanzania, ukawa unafanya naye kazi kama backup yake, kama mtu wake wa karibu, ni kitu kikubwa sana. Yeah, nisema hivyo kama ni, yani ni kitu kikubwa sana kwangu.
Na inawezekana pia kwa wanajisikia vibaya endapo watu kwa wanamzungumzia vibaya Mkojani.
Mtu yoyote Wa mtu yoyote adui wa bosi wangu, mimi ni adui wake. Hata kama alikuwa ni bosi wangu, lakini akiwa na uadui naye, mimi pia ni adui naye. Kwa hiyo comedian yoyote ambaye anamzungumzia vibaya Mkojani, namwapia kwa Mungu, mimi ni adui yake. Ni adui yake mkubwa sana, kwa sababu Mkojani sio upepo tu ambao ulikuwepo afu ukawa Mkojani, lakini Mkojani ni upepo ambao ulikuwa A, B, C, D, E, F mpaka G. Tunaona sasa hivi kwenye mitandao ni watu wengi sana ambao wanakuwa ni kama upepo, kwamba from bupa tu mtu amekuwa trending hivyo, lakini Mkojani watu wengi tunamjua ni mtu ambaye ka struggle from the beginning, kuanzia chini mpaka anaipata jina lake. Watu wengi sana wanatambua kwamba kaanzia kwenye kipupe, kapata shida nyingi, alikuwa na wakina kina yule kaanzia kwenye The Comedy, alikuwa na Joti ya zamani sana, Joti Masanja Makregani, hajawahi kukata tamaa, zake wametoka, yeye hajatoka. Sasa hivi ameenda kuwa ni msanii mkubwa, anapokea tuzo za mchekeshaji bora. Mzee wangu au mtu aliyekuwa mzee wangu ni mtu ambaye anapokea tuzo mpaka analia, anafurahia lile tendo la kuwa mchekeshaji bora. Ni mtu ambaye kapitia mengi sana nyuma yake. Kwa hiyo all the all, mimi najisikia furaha kufanya kazi na MVP ambaye kapitia changamoto nyingi sana. Yeah.
Bana, shabiki yako ajue Chandimu ni mtu aina gani?
Chandimu ni mtu cool. Chandimu ni mtu anayepokea ushauri. Chandimu ni mtu ambaye anapokea comment za kila aina, mbaya, nzuri, za kila aina. Bahati nzuri Chandimu watu wengi wanamjua kama transparent. Anaigiza hisia, anaigiza comedy, anaigiza mapenzi, kila kitu ambacho utaniweka mimi napokea, kwa sababu hata mzee wangu Mkojani bin Darwesh ni mtu ambaye transparent. Movie ya kwanza ile mtoa Mkojani bin Darwesh kipindi anaitwa Kipupe, inaitwa Mchumba. Mchumba wa kuigiza comedy. Aliigiza kitu kimoja kinaitwa mapenzi. Kama wewe ni shabiki mzuri wa Mkojani utajua movie ya Mchumba ni mapenzi. Kwa hiyo yeye role model wake mkubwa ni Shahrukh Khan pamoja na mzee Amrish Puri. Kwa hiyo mimi kama mwanae lazima nipitie vitu vingi ambavyo yeye nyuma alivipitia. Lazima nimpitie Jackie Chan. Jackie Chan ni mtu ambaye anaigiza comedy pamoja na mapigano. Lazima nimpitie Shahrukh Khan mtu, lakini nadhani matendo na vitendo ndio vitaeleza kila kitu. Hichi kikofia muda mwingi sana mmezoea akikivaa mtu mmoja anaitwa ng'ombe wewe, lakini leo hii anacho mtu mmoja anaitwa Chandimu bin Darwesh. Kwa hiyo kuna swali la kujiuliza, lakini niwape siri moja tu watu wa Bongo 24. Nyoka hajawahi kuzaa jongoo. Nyoka anazaa jongoo na simba anamzaa simba. I am Chandimu bin Darwesh na baba yangu anaitwa Mkojani bin Darwesh. Ile bin Darwesh ina maana kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo sijazaliwa tu kwa sababu naitwa Chandimu bin Darwesh, ila bali kuna maana kubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, tumalize hivi A-list ya wasanii ambao huwa unawakubali ukitulia unasikilizaga nyimbo zao.
List ya kwanza hapo unaikubali ni baba yangu mzazi.
Wako wanaimba. Bana, Chandimu, shukrani sana.
Shukrani sana, lakini mpaka hapo mtakuwa mmeelewa. Lakini list yangu ya kwanza ni ya baba yangu,
Ya pili
ya pili ni ya baba yangu,
mpaka 10 ni ya baba.
mpaka ya 10 ni ya baba yangu.
Baba imeisha, shukrani sana Chandimu.
Shukrani. Baba yangu anakaribia kutoa ngoma inaitwa Kisambo Kile Sambamba. Guys, this song, hit song, he coming soon. Na wakubali sana. Bongo 24 na wakubali sana. Oya, mnasikiliza Chandimu, mnasikiliza sauti ya Chandimu bin Darwesh. Ukitaka ujue usiku mrefu jikojolee ugenini mzee.